Usonge mbele. Ngoja nilete true story of my life. Na dakika 20. Sikiliza watumishi wa Mungu. Mwaka 2001 nilianza kazi ya uchungaji. 2001 nilikuwa bado sijabarikiwa. 2002, 2003 nikabarikiwa. Wakati naanza kazi ya uchungaji nilianzia wilayani Kyela. Kawaida Kyela kuna joto sana, hawafugi ng'ombe kwa wingi. Wana ng'ombe wale wakulima tu. Kwa hiyo nilianza kufanya biashara ya kubeba maziwa. Nabeba toka wilaya jirani ambako nimezaliwa. Kuna maziwa mengi ya kutosha wilaya ya Rungwe. Nikanabeba maziwa naenda kuuza Kyela. Nabeba maziwa naenda kuuza Kyela. Nabeba maziwa naenda kuuza Kyela. Ile biashara ya maziwa mwanzo nilianza vizuri. Nilipokuwa naendelea nilipata maziwa mengi sana. Lakini hapo fika Kyela mengine yanaumuka, kuna joto zito, kuna joto kali. Sina namna ya kuyatunza, sina namna. Kwa hiyo niliingizwa hasara nzito. Kwa siku nilikuwa naweza kupokea madumu 30, lita 20 20 mara 30. Zikiumuka zikiharibika hasara ni ya kwangu. Mwaka 2005 ndani ya miaka kama mitatu nilikuwa nimeaccumulate madeni ya kutosha. Ya kutosha. Mwaka 2005 nikapata barua. 2004 nikaenda benki nikachukua mkopo. Nikajua bado nitarudisha ule mkopo NMB kwa kupitia ile biashara. Kuna kipindi tunafungwa. Jana wakati mchungaji anaongea habari za Isaka, mimi nikapiga picha direct nikasema kwa kweli katika siku zangu za kuishi tena nikiwa mrokole, mahali niliwahi kumchinja Isaka naona nilipofanya biashara ya maziwa. Kata kichwa cha Isaka pale kiwiliwili huko. Kabisa. Wakati naomba nikasema, brother, ombaga sana. Hujui ananiuma mimi. Ningejua nisingesoma neno hilo. Kumbe wewe yani limegeuka limekuwa fimbo. Yani unajua neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Wewe usifikiri hivi mimi ninavyohubiri linakuja kwenu, likikata kwenu kacha, linarudi kwangu kacha, nasikia. Kwa hiyo Kimaro alipokuwa anaendelea jana nilikuwa nasikiliza tu. Sema hey bro, umekiri wewe rafiki yangu unanipiga hadharani kiasi hiki kweli? Maana niliona nilivyomkata Isaka live. Na jana mchungaji Kimaro wakati anaomba akasema saa zingine uliambiwa kabisa hapa barabara inapita. Ulijidai wewe jeuri kuliko serikali, ukaanza kujenga mahali pa barabara. Zinapobomolewa sema Mungu nisamee tu, nipe uwanja mahali pengine, ila huyu Isaka nilishiriki kukata. Wangapi wananielewa kitu nasema? Kabisa. Juzi juzi kuna mtu anataka kujinyonga kule Mbeya. Kwa nini anataka kujinyonga? Kabisa pale mahali palikuwa public area. Palikuwa mahali watoto wanacheza na nini na nini. Akapitisha pitisha pitisha rushwa, akapitisha akajenga mahali ambapo ni public area. Juzi wanabomoa nyumba anasema nisaidieni maombi. Nikasema, bra, hivi ulijenga lini? Hivi ramani uliiona au kuiona? Unisikilize, wala simzomei, ila mimi nasema alichinja Isaka. Kwa hiyo nikapata shida, nikachukua ile hela benki sikuweza kurudisha. Na kwa bahati mbaya tulikuwa tumeshawishiana na rafiki yangu mmoja. Tukaenda tukachukua. 2005 akaja msaidizi wa askofu. Kumbuka mimi saa hizo ndio naanza kazi. Akaja sasa msaidizi ameniletea barua mkononi. Unatakiwa kwenda kusoma Makumira. Na madeni ya kutosha. Nimepata barua ya kwenda kusoma. Nikikaangalia kale kama mwanamke, sasa hivi ni mwanamke langu limetanuka kidogo. Lakini kalikuwa ka English figure. Kalikuwa ka portable fulani tu hivi. Yaani unapo mpaka unafikiria unamwacheje mke kama huyu kwenye madeni. Lolote linaweza kutokea nyuma. Nikasema shule siendi. Hata mfunge na katapira shule siendi. Unaachaje dada yako kama yule una madeni? Si wanakuja wa Malawi haraka haraka tu.
Kama utamkuta. Nikasema hata kwa katapira mimi kusoma siendi. Kanisa likaja juu likasema, ndugu, this is a free chance. Sponsorship yake imetoka Sweden. Tunaenda kasoma, nikasema mimi kusoma siendi. Akaja shemeji yangu alioa Rastborn. Nimemtambulisha mahali pengine anaitwa Mwamwaja. Akaja akasema, sikiliza shemeji, kusoma unaenda. Yaani nimeitwa kwenye vikao vya ukoo, nimegoma kwenda kusoma. Kinachonikataa ninachokataa kwenda kusoma ni kwa sababu nina madeni. Nasema afadhali mimi niwepo tu hapo hapo, niwepo tu hapo hapo. Wakitokea ni MB nipambane nao. Wakitokea hawa nipambane nao. Wakitokea ni yani nimejiamini. Nimejiamini utafikiri mimi Alfa na Omega. Kumbe mimi bado sio Alfa na Omega. Kuna mahali umesema afadhali nibaki tu hapa hapa. Wanikute hapa hapa wakija. Sikiliza. Nenda kamwabudu na Mungu. Kachukue na tenki lingine la mafuta. Labda lije likusaidie wakikufikia. Hiyo nikakataa. Akaja shemeji yangu akaniambia hivi, shemeji, kusoma unaenda. Nikasema shemeji, vikao vya familia imeshindikana, mimi kusoma siendi. Akasema kusoma wewe unaenda. Mke wangu akasema si useme tu. Si useme. Nilimgeukia namkazia macho asije akasema tena nataka kusema mbele ya shemeji yangu, yani mume wa dada yangu, anataka kuleta aibu kwenye nyumba nyingine. Akasema si useme tu. Akasema yule shemeji yangu akasema nini? Akasema huyu ana madeni. Nilimkata jicho mke wangu, nikamwangalia, nikaona amenidhalilisha. Lakini yule shemeji yangu alikuwa na tabia. Alikuwa ananisupport hela ya matumizi. Tangia nimeoa ananisupport. Nioa mwaka 2000, tumeoana na mke wangu mwaka 2000, kwa 2001, 2002 na 3, huwa ananisupport hela, support hela, yeye ni muhasibu mahali, ana uwezo mkubwa, ananisupport, ananisupport. Sikujua Kimaro, hela zina nguvu. Hela zina nguvu. Wangapi wamewahi kusoma? Jamani, mimi sio mwongo. Kweli mimi sio mwongo. Kama mimi mwongo, we mwongo mwenyewe. Wangapi wamewahi kusoma Biblia kwenye, wamesoma neno la Mungu kwenye Biblia limesema hivi, nasema hoja ya masikini haisikilizwi. Wangapi wamewahi kuona kipande? Wengi hao waongo pamoja na mimi labda. Nauliza tena, wangapi wamewahi kusoma Biblia inasema hoja ya masikini haisikilizwi? Mko wengi. Mungu, mimi sijasema, ni hao wamesema. Ukiwa kwenye vikao religious economy, msikize vizuri bro. Jamani mmechoka? Ukiwa kwenye vikao vya kijiji vya ubalozi, unafanya hivi, mnachangia point ya ujenzi wa maabara. Wengine wakiona waoni wanaanza kufanya hivi kwa mwenyekiti. Anataka apewe kusema. Ukiona unagonga vidole mara nyingi upewi, kagua mfukoni kama hela zimo. Kagua mfukoni kama hela zimo. Kagua mfukoni kama hela zimo. Kama hela hazimo, nenda kalale, wala mkono upewi. Sisemi mimi, imesema Biblia. Hata ungepewa kidole ukatoa pointi kwa bahati mbaya, haifuatwi, inafutwa. Kama mimi muongo mtasema wenyewe. A life, a true life. Aseme jamaa aliye na magari mawili kijijini, hata kama akasema pumba, anasema kikao kimeisha. Kikao kimeisha. Kikao kimeisha. Jamani, ni kweli au sio kweli? Haya, umegomea hilo, ngoja niseme lingine. Kumetokea msiba kwenye familia, anasubiriwa hata kama yuko Uganda safarini aliye na hela. Ukweli uongo? Utasikia hajafika mzee. Kazaliwa kaa mwisho, hajafika mzee. Akifika pale utasikia poleni sana. Hey, hey, kama Mnyakyusa. Hey, hey, hey. Akimaliza nyamaza, tulikuwa tunakusubiria wewe tu.
Jikaze, jikaze, tulikuwa nakusubiria wewe tu. Jikaze, jikaze, jikaze. Ndio anajikaza hapo, ndio anamaliza machozi, utasikia. Kuna watu wamekunywa soda hapa, hawaja. Kaka kanunue soda. Kaka kanunue soda. Kaka anakunja suruali namna ya kwenda kununua soda. Anajiandaa kukimbia. Mimi muongo au kweli? Mimi muongo au kweli? Akirudi jasho nde kaka. Kwa nini Biblia imeandika hoja ya masikini haisikilizwi? Kwa alikuja shemeji yangu mwenye hela. Akasema hivi, nakuuliza kwa mara ya pili, utaenda kusoma weni? Nikafikiria zile hela nazo nikatia, nikasema hapa nikisema siendi manake ndio nakufa nitajiona. Yaani nakufa nashuhudiwa na watu. Sema shemeji sasa. Shemeji sasa akasema, madeni mimi nitakusaidia kupunguza, unaenda kusoma wewe? Nikasema shemeji mimi naenda. Full stop. Anaitwa Daniel Mwamwaja. Alifanya kazi ya ziada. Kaenda. Kitu cha kwanza kanisapoti hela ya kuondokea. Unisikilize. Kumbe aliletwa na Mungu aninyanyue. Ni kweli nilipofika shule alikuwa ananisupport hela, lakini asingeweza kulipa madeni yangu yote, hakujua yako kiwango gani. Unajua kuna watu wanaficha madeni hujawahi kuona. Najua wewe ni mmoja wao. Kwa hiyo nimefika shule nikaanza kuomba. Yaani mimi niliwahi kudaiwa mpaka kikwapa changu kilikuwa kinanuka madeni. Yaani nina madeni dangerous. Yaani jasho kama ile ukinusa hivi madeni. Ukinusa hivi madeni. Niwahi sitisha huduma. Mke wangu alitangulia kubarikiwa. Lilian Mliuka alitangulia kubarikiwa. Mke wangu alibarikiwa kwanza. Nilimwambia hivi, sikiliza, kila Jumapili iendayo kwa Mungu utatoa mbaraka pale. Baraza la wazee likaniuliza kwa nini? For what? Kwa nini? Mimi ndio nilikuwa mchungaji wa usharika. Yeye alikuwa mchungaji wa wanafunzi. Lakini kila Jumapili lazima atoe mbaraka. Nilisoma neno la Mungu kwenye Biblia linasema usiwekewe mikono kwa haraka. Kwa hiyo nikaanza kujihisi labda na madeni nilionayo nikianza kuwabariki watu utafikiri na wachomolea madeni. Unaiona imani ilikonipeleka? Lakini sikuwa nabahatisha. Hujawahi kuona kama kichungaji kizinzi kizinzi, ushirika nzima wanazini mpaka kwenye mazoezi ya kwaya. Mimi muongo? Wewe fuatilia tu. Mchungaji muongo muongo, muongo muongo, muongo muongo, mpaka na mabeti ya nyimbo ya kwaya kuu yanakuwa ya uongo uongo, yanakuwa ya uongo uongo, ya uongo uongo. Ukikaa mahali unatembea na mchungaji na hofu ya Mungu, toa shukurani ya pekee. Toa shukurani ya pekee. I'm telling you. Kwa hiyo mimi nilikomea kutoa mbaraka wa Haruni. Kwa nini? Na madeni. Na hizi ninaposema napanda namna hii hapo juu, sisi tunapanda juu namna hii. Napanda juu namna hii. Napanda mahali palipoinuka. Nikisema Bwana akubarikie na kukulinda. Nilikuwa nahisi madeni yanachomoka yanawaendea waumini. Nikamwambia mke wangu kila Jumapili utatoa mbaraka. Kila Jumapili utatoa mbaraka. Halmashauri ya usharika ikanifanyia kikao. Kwa nini hujawahi kutupa mbaraka? Nikasema mke wangu ni senior. Komesha. Kama mtu alienda na mimi kusoma teolojia aseme hakuna cha usinia, mimi na madeni. Muulize mke wangu alipata shida. Akawa anabariki tu. Anabariki tu. Anabariki tu. Anabariki tu. Lazima aseme mbaraka wa Haruni peke yake. Nini? Wakiniuliza nasema kwa theolojia niliyosoma darasani, vyeti nilivyofaulu vinasema lazima niheshimu seniority.
Ni senior huyu. Alitangulia kubarikiwa. Kwa hiyo wakaamini. Nilifanya uongo, nimetubu nilipoanza kushika hela. Ndio nimekuja kutubu. Unafahamu kwa nini walinigundua kirahisi? Nilipoanza kukamata hela nilianza kubarikiwa. Seniority iko wapi sasa? Nilikamatwa kirahisi sana. Nikasema hapana, nilikuwa naogopa madeni. Sikutaka kuzalisha generation yenye madeni. Sikiliza baba mchungaji, kweli nakwambia, naomba usikilize. Kawaida kabisa kabisa. Brother, I was not out of context. No. Ibrahim alipoenda Misri akasema Sarai sio mke wake, ni dada yake. Wale waliposikia Isaka alikuwa kwenye kiuno, aliposikia alipoenda na Rebeka, naye alisema Rebeka sio mke wangu, ni dada yangu. Be very careful. Mimi nakwambia mchungaji, kama hujaamka vizuri siku hiyo, acha morning glory waendeshe wengine, usije ukapandikiza vitu sio vyenyewe. Kabisa. Kabisa. Kama alivyodanganya baba. Sijui anasemaje, anasema like father like son. The same. Ndio maana mimi nilikuwa naogopa kunyosha mikono, nina madeni. Kanyosha, nikaogopa. Mimi nikuombe, kama unaona kuna fununu za deni lako kupitika, usizae mtoto kama una deni. Airisha, airisha, tusogeza sogeza, ukilipa deni kitaamka chenyewe kitajiri, hakitaamka masikini. Sikwambii uanze kufunga kizazi, hatujaelewana eneo hilo. Lakini niendelee na ushuhuda wa kwangu. Haleluya. Nilipoendelea namna hiyo kwa shida, brother. Fikiria, najua mi peke yangu kwa nini nateseka? Nasagika peke yangu. Peke yangu ndio nasagika. Saa zingine sikupenda kufafanua zaidi kwa mke wangu. Angeweza kunigomea huduma. Na mimi ndani sijapata tena ujasiri wa kuwabariki watu. Sijapata. Niliendelea, niliendelea. Nikafika Makumira 2005. 2006 nikaanza kusoma Makumira Januari. Brother, yani ndio kabisa matumizi yameongezeka nyumbani. Hela benki sijalipa. Ndio wameanza kufuatilia mke wangu nyumbani sasa. Nyuma. Sikiza vizuri. Mke wangu amewahi kuniambia habari za mwanaume aliyemtongoza kwa sababu ya deni. I'm telling you. Unachoshangaa ni nini? Hujawahi kuona yule mama anasema, kama ujuavyo Elisha, mume wangu alikuwa mcha Mungu, lakini alikufa na madeni. Sasa watoto wanataka kuuzwa. You can cause, unaweza kusababisha deni likadhuru mke wako. Wangapi wananielewa kitu nasema? Unaweza kusababisha deni likadhuru mume wako. Unaweza kusababisha deni likadhuru watoto wako kabisa. Kwa hiyo nimekwenda shule. Kipindi cha Pasaka 2006 kilinikuta Makumira. Makumira kilinikuta kile kipindi. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba siku 5. Siku ya 3 Mungu akasema nami, navuka Makumira, kuna mabweni yako ng'ambo hii, kuna kimtu. Navuka kwenye kimtu, nikasikia sauti kama mtu ananisemesha, Wamisri hawa unaowaona hautawaona tena. Niligeuka nitazame nani ananisemesha, nikaona hakuna mtu. Nataka kuendelea kuvuka kile kimto, nilikosa ujasiri, nilirudi bwenini. Nikasikia nimefika bwenini, naanza kuomba, nikasikia Wamisri hawa unaowaona hautawaona tena. Nikamwambia Mungu nisaidie, Wamisri hawa ni kina nani? Na saa hiyo sijalijua vizuri ile neno limekaeje kwenye Biblia. Wakati wana wa Israeli wanataka kuvuka kwenye bahari ya Shamu, wanamlilia Mungu. Mungu akamwambia Musa, waambie waendelee mbele. Waambie waendelee mbele. Nina ujasiri wa kukuambia jioni ya leo, hata kama una madeni kama serikali ya Tanzania, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele. Kwa nini? Inakuja zamu, Wamisri hawa unaowaona hautawaona tena.
Ikapita mwezi wa kwanza. Nimemaliza siku zangu 5 na nimeshajua kwamba Wamisri hawa sasa ni madeni nilionayo. Kaitwa mwezi wa kwanza, Wamisri wako pale pale hawajaondoka. Kaitwa mwezi wa pili, Wamisri ndio wamechachamaa sasa. Mwezi wa tatu benki wananiambia riba imepanda sana sasa. Kaitwa mwezi wa nne. Mpaka ilipofika miezi 9 ndipo naanza kuona ishara za Wamisri kuondoka. Nimefika mahali nasema labda sio Mungu aliyesema. Kuna mabinti wako wanapita kwenye shida zao hapo, wanauhitaji na Mungu. Ukiona Mungu anakuambia endelea na praise and worship team, nashughulikia tatizo lako, ujue ameingia anashughulikia tatizo lako. Endelea kukaa hekaluni, endelea, endelea mbele. Mungu akamwambia Musa, waambie waendelee kuvuka. Habari ya kuwatandika wa Misri nafanya mimi. Unafahamu Mungu alifanyaje? Akaenda akalegeza, Biblia inasema akalegeza matairi ya Wamisri, akalegeza magari 600. Aliteremka Mungu peke yake na bobojani na screwdriver, analegeza matairi na zile spana za kufungua, yuko peke yake, pancha yote. Alikuwa anasema pancha upande huu kulia, magari yote yanakuwa na pancha upande kulia. Akigeuka sasa pancha kushoto, yote yanakuwa na pancha kushoto. Peke yake kashuka, yuko kazini. Anaokoa wana wa Israeli wengi wa kutosha. Sikiliza, Mungu haimsumbui. Kama utanyenyekea, utamwambia Bwana, I submit to you, maisha yamenishinda. Ana uwezo wa kuibeba Kijitonyama peke yake, ana uwezo. Ana uwezo. Soma Biblia inasema akayafanya matairi yaende kwa uzito, magari yaende kwa uzito, yakawa na pancha yote. Yote yametoka Ikulu State House, yamepimwa kabla hajaondoka, yako 600, yote pancha. Komesha Mungu. Mungu dufua, dufua Mungu. Dufua li shetani Mungu. Nisikize vizuri. Ilipofika mwezi wa 9, kwa mara ya kwanza, jamani mimi nimesomeshwa na Warutili. 100% ya masters yangu nimesomeshwa na Warutili full, mpaka hela ya bagia. Ilipofika baada ya miezi 9 tumeitwa ofisini. 9 wote, tulikuwa 9 darasani kwetu, tukaambiwa kuna cheki ya milioni 3 3 toka Church of Sweden. Cheki ya milioni 3 3. Kumbuka kutoka kukosa hela unaambiwa kahesabu milioni 3. Yaani zile milioni 3 nilikuwa nikienda chooni, nikienda kujisaidia, nikarudi lazima nije niziangalie zipo. Milioni 3 zimekaa kule bukubuku. Ziko milioni 3 bro. Alafu nimepokea dola, tumezichange ziko hivi. Milioni 3. Nikitoka nikaenda barabarani nasindikiza wageni, nikirudi kituo cha kwanza lazima nikazichungulie hivi zipo. Zipo. Safi. Usicheze na madeni. Usicheze na madeni. Usicheze na madeni. Biblia inasema nimekuhuzunisha Mwambeta, nimekupitisha pabaya. Ukifika Kijitonyama waambie niko Mungu Jehova Jireh, naweza kufanya. Ndio shabaha ya Mungu, ndio lengo la Mungu. Wala hakuna sifa yoyote. Mimi nashuhudia madeni yako, wewe utashuhudia lini? Lakini wala usifikiri mimi napenda. Nashuhudia kwa sababu aliyeniokoa nilimwahidi kwamba nitashuhudia, tawaambia wengine. Milioni 3 kwa mara ya kwanza sister. 3 milioni kweli, milioni 3 kutoka kule kijijini Kapugi kule ushambani, 3 milioni jamani. Nikasema Mungu, fungu la 10 laki 3 ndio. Nikasikia yule rafiki yangu ambaye tulikopa naye amekamatwa, amebakia kumaliza shilingi 600,000 yeye kwenye mkopo wake. Nikasema nipeni akaunti ya manager. Wakanipa. Nikasema manager, mimi nina deni hapo kwanza. Unajua sikuwahi kupiga simu kwa manager Kabla sijawa na hela. Hela zina nguvu. Hela zina nguvu. Nikamwambia manager, akasema wewe ndio Mwambeta, ndio. Ndio wewe wanted, ndio. Ndio umemwacha mke umeenda kusoma, ndio. Na deni huku benki, ndio. Unasemaje sasa umenipigia simu? Nikasema kwanza nakuja kumtoa mliyemweka ndani, naleta hela. Akasema nadaiwa 600,000. Nikasema nifanyie installment, nalipa kwanza 300,000. Kumbe nataka nipe 300,000 atoke nje na atafute 300,000. Akasema kwa hiyo tumwachie. Nikasema ndio, andika hilo deni langu. Akasema mbona wewe mwenyewe unadaiwa? Yaani imagine, Biblia yeye imesema vipofu hawawezi kuongozana njia. Bwana akitokea vipofu wanaongozana njia. Akitokea Mungu wataongozana tu. Zilikuwa bado kama siku 4 kufika nyumba, kuteremka nyumbani. Nikateremka toka Makumira nyumbani. Nikamwambia mke wangu nisindikize benki. Akasema samani mume wangu, wanakutafuta wewe, sio wa kujipeleka hivi hivi. Jamani, dakika zetu zimekwisha. Wangapi wananiongoza hata dakika 4? Unisikilize. Mke wangu akaniambia usisubutu, you are wanted. You are wanted. Yaani nilikuwa kwenye shida mume wangu. Usisubutu. Nikasema sikiliza mke wangu, nisindikize benki. Na kwenda benki. Unisikilize, wakati Musa ameua kule Misri, walimwambia usiende. Musa mwenyewe alijaribu kujitetea, akasema Mungu usinitume kwa Farao, nina kigugumizi mimi, hata Muhimbili wameshindwa kunyosha ulimi. Hakuna chochote, anaogopa tu kesi kule. Wala kigugumizi hana. Nikamwambia mke wangu twende. Akasema mbona unajiamini sana? Mbona unajiamini? Nikasema mke wangu, samani zimenitembelea toka Sweden. Twende mke wangu. Tukaenda kule benki. Tulipofika benki nikasema manager, niliahidi shilingi 300,000 hizi hapa. Akasema, sasa mbona naona deni? Nikasema sikiliza manager, hata mimi nimedunduza kidogo na mimi nimekuja na hela kidogo. Kwa hiyo nikasema mimi najua ninadaiwa kama milioni 2 na kitu. Kwa hiyo mimi natanguliza shilingi milioni 1 hii. Nakwambia yule manager akasema ma loan officers njoo. Wakaitwa, wakaanza kuhesabu 300,000. Wananikata jicho. Sasa hiyo hawezi kunifanya chochote hata kama alinitafuta wakati sipo. Nimeingia na hela. Money has power. And there must be a combination of God's authority and money. Baba mchungaji, ukitaka kujua hela ina nguvu. Ukitaka kujua hela ina nguvu. Walimkamata Yesu wakapiga msalabani, piga gongomeza, choma na ubavuni, akafa. Alienda mtu, Biblia sio mimi nasema, Biblia inasema Yusufu wa Arimathaya. Haijaishia hapo hapo, inasema Yusufu wa Arimathaya, koma, yule mtu tajiri. Aliposema Pilato hodi, wakamwambia ulikuwa na appointment, akasema mnafahamu mnayeongea naye nani? Wakakumbuka ni mbabe kama Regina ni mengi, wakasema Peter. Hakuna mahali Yusufu wa Arimathaya na Nikodemu waliwahi kuomba appointment. No brother, direct walipenya ikulu. Subutu wewe kesho uamke saa 1 uende ikulu, tutakuletea uji Segerea. Lakini nikwambia ukweli, kama hela utakuwa nayo, nenda ikulu hata kesho. Kama umewahi kuchangia maabara Tanzania za shule za kata, nenda ikulu kesho, watakupokea. Ndio maana Biblia imesema hoja ya masikini haisikilizwi, lakini hoja ya tajiri inasikilizwa. Hela zikiwepo na hoja yako inasikilizwa. Alienda kwa Pilato akasema, Pilato akasema vipi bwana? Mbona umekuja bila appointment? Akasema yeye nimejisikia. Samahani nina shida. Sema na shida gani? Akasema kuna mwili wa Yesu uko pale. Tena wakati wanahakikisha kama amekufa wamechoma ubavuni. Kwa hiyo amevuja na damu na maji. Tayari inzi wanataka kuanza kumendea. Nataka kwenda kuondoa. Akasema who are you? Akasema I'm Joseph of Arimathea. Samani, ngoja kwanza. Usalama wa taifa njoo.
Huyu jamani nani? Huyu ndiye amejenga maabara zote za shule ya kata Tanzania. Kama ujipendi mkatalie, kama unajipenda akachukua mwili wa Yesu. Ikuru ndikatoa death certificate ya Yesu. Akasema kahakikisheni, wakaenda wakachoma. Wakasema kweli amekufa. Akasema umejiandaa? Akasema ndio. Gari la fahari liko nje nimepaki. Nini? V8. Halafu mafuta ninayo. Kwa hiyo wewe sema tu nikashusha. Akaenda death certificate. Akasema chukua. Yaani kama kusukuma mlevi alichukua mwili wa Yesu. Ndio maana leo omba mpaka warokole wawe na hera. Kuna kipindi cha kuzidiwa mirokole, muwe na hera. Muwe na hera, muwe na hera, muwe na hera, muwe na hera, muwe na hera. Pokea upako wa kuwa na hera. Muwe na hera, muwe na kazi za maana. Pokea upako wa kuwa na kazi za maana. Ndio, muwe na heshima Dar es Salaam. Pokea mafuta ya kuwa na heshima Dar es Salaam. Pokea mafuta, pokea mafuta ya kuwa na heshima. Nini? Waweko watu wa kutuokoa. Waweko watu wa kutuokoa. Waweko watu wa kutuokoa. Waweko wenye hera watakao kanyaga Ikulu, Pilato atatoa mwili. Waweko. Mungu, labda niombe Kinyakyusa kyaro pirike ngukusoma sije kwe hera kwa barokole. Ziweko hera. Yaani tunza hera dogo, tunza mpaka zikuzoee. Yaani ziwe za kutosha, za kutosha. Kama inahitajika huduma ya kwenda Malawi, watu wakafunguliwa kansa, ziweko hela za kubeba injili, ziweko hela za kubeba ushuhuda, ziweko hela za kubeba. Kesho nitashuhudia ushuhuda sio mzuri, mbaya. Mimi nililelewa na NLC Mbeya. Mnafahamu misimamo ya NLC Mbeya ni tofauti kuliko warokole wengine Tanzania. Kwa hiyo nilifundishwa mambo ya ajabu sana. Mimi mke wangu huyu nilioa nilishangaa kwa nini nimeoa. Kwa sababu ni miongoni mwa wale nilikuwa siwapendi. Ni Mruteri, yuko Bomba, katokea Morogoro, ana nywele zake, anatembea kama giraffe namna hii. Mimi nilimwambia unakaa kiti cha mwisho kwenye fellowship. Mimi sasa hiyo ndio mpima kiroho cha fellowship ya chuo. Ambia watu wenye nywele hawaendi mbinguni, wanaovaa lace material. Sisi ndio tulikuwa tunahubiri Mbeya, wanaovaa majinsi, wanaopendeza kama saizi, kama hivi hawaendi mbinguni. Ndio yalikuwa mafundisho hayo. Kisoma kama mstari umeona mtu ana nywele unageuza neno linaelekea kwenye nywele. Koma kabisa, koma, koma kabisa, koma kabisa. Mimi nikwambie ukweli, mimi mke nilioa sio chaguo langu. Nimepewa na madhabahu. Kabisa. Kabisa ni mke wa madhabahu. Kwa nini? Nimewahi kumuitishia vikao vya timu viwili. Asiimbishe pambio lolote kwenye fellowship. Nitamleta si atashuhudia. Kwa nini anakuwa na nywele nzuri kichwani? Mbeya tunaambia wakate, wadada wakate, wanakate, wanabaki na vipilipili vile. Ndio safari ya mbinguni. Ndio safari ya mbinguni. Mbeya watata, Mbeya watata. Mimi najiairisha, mimi nahamia Kilimanjaro. Mbeya watata mno, watata mno, watata mno. Usifikiri nimehama habari za umasikini na madeni. Lakini Mungu aliniwezaga kidogo sana. Kidogo sana. Siku nimemkataa yule binti, nimemkataa siimbishe. Mimi ni mwenyekiti wa fellowship wa chuo kikuu. Sitaki kabisa imbishe na pambio. Kipindi hicho tuko wachache sana pale ndani. Nikaumwa jino. Nikangoa jino. Taya ilivimba namna hii. Ilipovimba namna hii, warokole walikuja wakaomba na mimi. Kesho yake chuo kizima kinafunga saa 11 watu wanatawanyika. Kabla wote hawajatawanyika, wanakimbilia kwenye magari. Peke yake nisiyempenda ndiye aliyekuja chumbani kwangu kuniuliza umeamkaje. Alafu akaniuliza umemeza dawa? Kako namna hii kembamba, akasema umemeza dawa.
Nikasema sijameza. Kakafungua ile kabati yangu. Na mle ndani nimeandika mpaka underwear. Ikaanza kunitisha. Nini anafungua mpaka kabati? Akachukua zile madawa akanipa. Aliponinywesha zile dawa ameondoka. Amesafiri toka Mbeya mpaka Iringa. Mimi nasikia sauti, umekunywa dawa. Likizo. Jamani sikiliza. Sikiliza, ukishangilia shangilia kisayansi. Dakika zinakimbia pale. Unisikilize. Kwa bahati mbaya likizo ilikuwa ya miezi mitatu. Ikipita wiki moja nasikia umekunywa dawa. Unakwenda mwezi umekunywa dawa. Bana mdogo nilikonda. Nilikonda miezi mitatu, is not a joke. Unasikia sauti umekunywa dawa. Ilipofungua nikasema Mungu, Mungu wangu. Mchungaji, Mungu mimi amewahi kunitokea juu ya mke wangu. Unajua ilikuwaje? Nikasema Mungu, yule niliyemkataa na kumfanyia vikao vya timu kwa mujibu wa urokole wa Mbeya, ndiye amenitesa kwa miezi mitatu. Kama huyu ndiye anatakiwa, kama tu sentensi imebaki, umekunywa dawa, umekunywa dawa. Na mimi sikujua kama nilikuwa kibibilia. Musa alioeje? Si alioa kwa kutoa maji? Mnanielewa? Nikasema kama ni huyu Mungu atakaporudi huyu, fanya connection ya namna yote. Kama ndio huyu. Amefika na katoto. Wamemwagizia toka Morogoro, mke wangu ni wa Morogoro. Wamemwagizia toka Morogoro, hajui kwa kukapeleka. Alipofika aligonga. Akasema Mwambeta, yule kiongozi wa NLC anaitwa somebody. Huyu mtoto ni mtoto wa dada yake, nimetuma nimweke. Nikasema kama hutajali nikusindikize. Nikasema Mungu, sihitaji tena unihakikishie chochote kwa sababu amegongea kwangu. Huyu ni. Sihitaji kitu kingine chochote. Sihitaji kitu kingine chochote Mungu, sihitaji kitu kingine chochote, chochote sihitaji mimi. Sihitaji, kwanza nitaka kufa ndani ya miezi mitatu. Na kwa sababu nilimwambia yeye ni pepo. Niwe nitamleta mke wangu atashuhudia hapa. Nimwambia yeye ni pepo. Nilituma walimu wawili kufukuzia. Sikutongoza mimi, angenikubalisha mimi nishamwambia mimi pepo. Nikaita mwalimu dean of students, mshauri wa wanafunzi. Nikasema unataka unione mimi maisha yangu yapo? Ndio. Kanisaidia kutongoza yule mwanafunzi. Akasema ala, mimi nikusaidia kutongoza mimi? Nikusaidia mimi kutongoza? Wala usifikiri nimesahau nilipopotelea kutoka kwenye madeni. Naelewa ninachokishuhudia. Mwalimu yule akaenda. Nikasema mwalimu, sasa wanaotongozana kule, si bora mimi nimekuja kujisalimisha. We nisaidiage tu. Mwalimu akaenda saa 4. Nikamuonea wasiwasi kama vile hajakubali sawa sawa. Nikaenda kwa mwalimu wangu wa darasa. Nikasema nisaidie kufukuza. Kwa hiyo mmoja alienda saa 4 akafukuza mpaka saa 7. Anamweka kwenye laini. Anaposema amen anaondoka, ameingia mwingine saa 8. Kafukuzia namna hii. Yule mtoto wa watu siku kutwa nzima alikosa masomo. Mimi mwenyewe sikusoma vizuri kwa sababu nilikuwa na sentence namba 2 kwamba I think that is my wife. That is my wife. That is my wife. That is my wife. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Ya ajabu sana. Nikwambie hivi, nilikuwa na urokole wa Mbeya. Unafahamu wapi nimepotelea? Nilikuwa nazungumza habari za Mbeya. Kwamba aliyevaa jeans mbinguni haendi. Lace material mbinguni haendi. Mwenye nywele nzuri mbinguni haendi. Perfume kali mbinguni haendi. Kumbe mbinguni maombi yote tuliomba leo yamepanda. Kule mbinguni anasikia kama perfume. Nilipoteza muda wangu sana. Nisikize vizuri. Ndipo nilipojua hela zina nguvu. Hela zina nguvu. Pilato akashusha mwili kwa sababu hela zina nguvu. Tangia hiyo nilianza kuvaa tu suruali tu ajabu ajabu. Nilijua kumbe nianze kuvaa mapema. Hao wanaovaa vizuri na kula vizuri inawezekana nikawakuta wamekaa na Yesu. Acha na mimi nianze hapa duniani, nisije nikakosa kienyeji kienyeji. Saa ya kufunga ni saa ya kufunga, saa ya kula ni saa ya kula. Hela ni za muhimu. Ni ya muhimu sana. Ngoja niwaambie sentensi ya mwisho.
Ya kuwakatisha tamaa. Wangapi wamewahi kusikia Biblia imeandika hivi? Fedha na dhahabu na nyumba. Nyumba si na fedha mtu hupewa na babaye, si ndio? Lakini mke mwema hutoka kwa nani? Mimi sasa hivi unafahamu kwa nini mimi sasa na watoto watatu nimesimama kidogo kuzaa. Kwa nini lazima niwe na nyumba tatu? Kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema nyumba na fedha mtu hupewa na babaye. Kwa hiyo kama umejenga nyumba ina chumba, sebule, chumba na watoto watatu, maana yake mmoja atakuwa chumbani, mwingine sebuleni, mwingine chumba kingine. Kwa mujibu wa Biblia. Ongeza nyumba. Yaani ongeza nyumba. Ongeza nyumba sasa hivi na watoto wanne, ziwe tano. Moja ya wewe na mke wako yule mcheze mpaka siku ya mwisho. Nne zile ni moja ya mission, nyingine ya nani, nyingine ya nani, nyingine. Ndio mujibu wa Biblia. Wangapi wamenielewa? Wameshaanza kukemea pepo. Sasa tuliopanga. Sasa mchungaji, wananikwaza watu wako. Wameanza kusema sasa tuliopanga. Kwani kupanga nako ni sifa? Kupanga nako ni sifa. Weka hata ya chumba sebule moja, unasema Mungu nimetimiza andiko. Chumba sebule, nyumba ya kwanza. Unaacha kanafasi kidogo, unajenga tena nyingine ya pili. Chumba tena sebule, unaacha kanafasi kidogo, unajenga nyingine. Unasema Mungu watatu niliozaa nimetimiza. Wangapi wananielewa? More demand, more supply. Taalamu wa uchumi. More demand, more supply. More demand ya nyumba, more watoto. Na kwa bahati nzuri kabisa, samani, nikizidisha muda zaidi hapa nafikiri kiroho sasa kimepungua. Naomba niwaambie hivi, ni mambo ya kawaida tu. Kuna watoto kwenye Biblia naweza kukusomea vifungu ambao walipozaliwa na hela ziliongezeka. Walipozaliwa na uchaji uliongezeka. Biblia inasema kisha alipozaliwa Enosh kutoka kwa Seti, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Usiogope sana wakati mwingine kuzaa. Kabisa kuna watu wana watoto kamoja tu wanasema wanatosha. Sasa mimi usiogope kuzaa. Kuna vitoto vinazaliwa vinakuja na hela. Mimi nimeshangaa sana. Mtoto wa kwanza amezaliwa, mimi nilikuwa na hali mbaya sana. Mtoto wa pili maisha yalikuwa beta kidogo. Mtoto wa tatu sasa hivi akiwa na miezi 8 ana account benki. Nafikiria kwamba hivi kwa nini nisizae kanne? Nikizaa kengine account ziko 2. Na ya baba yake 3 na ya mama yake 4. Kwa mara ya kwanza mtoto wangu anaitwa Angel akiwa na miezi 8. Kuna mama anasali Morning Glory hapo. Nikashangaa na nikabidhi kitabu cha benki. Nikasema mwe jamani mwe. Mimi mpaka nimelazimishwa chuo kikuu kufungua akaunti. Hiki kitoto kina miezi 8 kina akaunti. Miezi 8 kina akaunti. Unaelewa symbolism yake? Unaelewa nini yake? Dalili yake unaelewa? Manake chenyewe kimezaliwa na hela. Kimezaliwa na hela. Wewe enda katumbukizage chooni watoto. Usitumbukize watoto chooni. Kuna watoto wanachomokaga na mihera, wanakujaga na mihera, wanakujaga na mihera, wanakuja na mihera. Ni mtoto wa ajabu ametoka na hela. Sasa hivi ndio nimeanza kufungulia dada zake account. Nafungulia hata zinagoma. Nafungulia zinagoma. Upako huko kwa yule mtoto. Yule mtoto anatakiwa aheshimiwe, atakuwa na hela kama mvua kwenye nchi. Huwezi kuwa na miezi 8 na account. Yule mama amenikabidhi account ya yule mtoto. Alafu pale mbele nimesafishia kwa nyota. Wakasema leta na picha ya babake. Kwa hiyo ziko picha mbele mbili. Kenyewe kako pale kana miezi 8 na mimi babake niko pale pembeni. Na miaka 40 na kitu. Nikiingia pale benki nabadilishana na miondoko. Maana wanamtafuta baba wakaleka toto. Alafu kazuri kama mama yake. Kanauzika, kako photogenic. Kabisa. Kwa hiyo na uzi yako sura. Sio kila kitu kinakuja duniani ni kibaya. Sikiliza, mambo mengine yanachomoza duniani yamekuja na upako, yamekuja na upako, yamekuja na upako. Kamuulize Yakobo alifanyaje kwa Yusufu. Yusufu alikuwa na hela bara. Hesabu ni Yusufu ni kitoto changa.
Yaishi. Kwa leo tuishi hapa hapa tu, ngoja kwanza. Lakini unisikilize mtumishi wa Mungu. Baada ya kutembea na madeni kwa muda mrefu, nikapata ile milioni 3. Nikalipa ile madeni. Nikalipa na zaka. Nikamlipia ule mhubiri wa Injili. Tulitembea namna hiyo. Tukaenda na mke wangu. Mke wangu akawa released. Anaweza kutembea barabarani kwa uhuru sasa. Nimeanza kupunguza ile madeni kule benki. Tuliendelea na maisha hayo, watumishi wa Mungu. Baada ya miezi kadhaa tukaambiwa kuna trip kwenda South Africa. Kwenda kumalizia masters. Masters yangu nimemalizia South Africa. Tukaambiwa kuna trip. Tulilipwa faranga zingine. Tukapewa hela zingine. Nikamwambia mke wangu, hela hizo hapo nakumbuka nilimtumia mke wangu zaidi ya milioni 1.5. Punguza, endelea kupunguza madeni. Wataalamu wa economics, wa commerce wanasema kuna kitu kinaitwa benchmark. Nafikiri benchmark. Yaani benchmark unatafuta hauna deni, hauna hela. Benchmark kama sijakosea. Naam? Hivyo hivyo alivyosema huyu brother, mimi siwezi. Hivyo hivyo alivyosema huyu. Mimi imeshanishinda hiyo. Mpaka uende shule hiyo. Kwa hiyo nikaendelea kuitafuta ile. Natafuta balance mzani. Nikipata hela natoa fungu la 10 nalipa. Ndio namwambia Mungu, iko siku kutoka hapa utanifanya mtu. Bwana asifiwe. Nikaendelea naendelea kumwambia Mungu, Wamisri wale niliowaona umeniambia sitawaona tena. Nikienda kwenye Biblia nasoma lile neno linasema wale Wamisri wote wakaonekana wamekufa, wanaelea juu ya maji. Nikamwambia Mungu, najua iko siku nitayaona madeni yamekufa. Yamekufa madeni. Sikiliza, iko siku utayaona madeni hayako tena. Iko siku utaona ile mitaa uliyobadili njia, ile mitaa ambayo hupiti sasa kwa sababu ya madeni, utapita na RAV4 yako, utapita na gari lako. Ile mitaa utayaona madeni yamekufa, hayako tena. Nikaendelea watumishi wa Mungu. Nikamaliza masomo 2008, namalizia kweli kabisa. Namalizia sasa. Nisameheni bure tu, namalizia. 2008 nikamaliza masomo Arusha, nikarudi. Niliporudi nikawa nafundisha mambo ya ujasiriamali. Nilijifunza pia poverty reduction in a community. How to reduce poverty in a community. Nilisoma darasani South Africa. Nikajifunza. Kwa niliporudi nikawa nafundisha watu, nafundisha watu, nafundisha watu, nafundisha watu. Wakaniambia bwana nenda Kibaha, shirika la elimu Kibaha. Nikatoka Mbeya nikaja kujiongezea elimu kidogo ya kienyeji kabisa. Nikaja nikakaa na wale vijana wanaofanya vitengo vya ugunduzi pale shirika la elimu Kibaha. Mimi shirika la elimu Kibaha limewahi kunitoa, hata serikali haijui kama limewahi kunitoa. Nikaenda pale nikakuta vijana wadogo kabisa hivi wabichi wanatengeneza mashine automatic incubators pale Kibaha pale. Wewe pita tu barabarani Tumbi. Ukipita pale unaona hakuna kitu kule ndani. Sisi wengine tunaona kule ndani kuna kisima. Kuna mabinti za watu watateremka kuchota maji pale. Pale pale madeni yatafutiwa pale. Kwa hiyo nikaenda pale nikakuta wale vijana. Wale vijana wengine ni wa Kiislamu, wengine si wa nini, wengine wa Kristo, wako mle ndani. Mimi nikajichanganya nao. Nika kama wiki mbili. Alafu nje nahubiri mkutano wa Injili. Kwenda nakaa na wale vijana. Wale vijana wakanionyesha mahali wanafanya kazi. Mwisho wa siku yule bosi wao akaondoka. Walikuwa wanafanya kazi. Walijibeba kama walivyo. Wakanifuata mwisho wa nchi. Ileje, kuna eneo linaitwa Ileje, wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe sasa hivi. Wakasema mzee, ulitutia nguvu. Tumekuja kuanzisha kazi na wewe Mbeya ya kutengeneza mashine automatic. Walinikuta kule mpakani, kule mpakani interaction ya watu ni ngumu, lakini pia mifugo inakubali, kuku wanakubali sana. Kuku watamu kwa kuwara wanatoka wilaya ya Ileje, miongoni mwa wilaya kwenye nchi. Wakanikuta kule nimefuga kuku wa kutosha. Nina hasira na umasikini hujawahi kuona. Nimefika kule pumba, debe la pumba linauzwa mpaka 200. Yaani ukitoa 10,000 una madebe 50 ya pumba. Nikafuga kuku na mke wangu kama kichaa. Fuga kuku hujawahi kuona. Fuga kuku, fuga kuku, fuga kuku hujawahi kuona. Wale vijana walipofika walinikuta nina kuku 920. Nina hasira, kuku pumba 200 debe. Yaani ukinipa 10,000 umenisaidia madebe 50 ya pumba.
Tunafagia mchwa, tunafagia, tunawapa wale kuku wananenepa, hiki kifua kinashuka hivi. Kuna kuku nimempeleka maonyesho 2012, alikuwa na kilo 9.8. 9.8. Nilipandisha wilaya yangu ikawa ya tatu kimkoa kwenye maonyesho. Serikali imenipa heshima toka pale. Kila mwaka lazima nile hela. Hakuna hela tamu kama ya serikali. Kabisa. Tamu sana. Tamu sana. Mimi nalipwaga 40,000 kwa kila siku iendao kwa Mungu, 40,000 na kaga siku 8 uwanjani. 40,000 mara 8, 320,000. 320,000. Namwambia tu mke wangu, ulipita na mimi ulikuwa unapika mchicha. Tulikuwa tunakula maharage chukuchuku, njoo Mbeya, kaa na mimi siku 8 hotelini, tunakwenda na 8 tunarudi. Kwa nini namuita hivyo? Kwa sababu zile kuku ninazouza serikali haifuatilii. Kuna mwaka nimeondoka, mwaka 2013 nilipochumbia gari Harrier, niliondoka uwanjani na milioni 14. Niliuza mashine za milioni 5.5, 5.5 mbili, nikapata milioni 11. Nikauza vifaranga na kuku milioni 3. Niliondoka uwanjani na milioni 14. Na milioni 14. Ngoja niseme neno la Mungu. Kuna mahali neno la Mungu limesema hivi: ijapokuwa zile nyavu zilionekana kuwa mbovu, lakini zilikamata samaki wakubwa, zilikamata samaki wakubwa, zilikamata samaki wakubwa. Ijapokuwa biashara ya Mwambeta ilionekana ni ya kuku, ambayo mpaka leo hakuna polisi yoyote Tanzania imewekwa kwa ajili ya uchinjaji wa kuku, haipo mpaka leo. Ijapoonekana hizo nyavu ni mbovu, zimewahi kunitoa nikachumbia Harrier kwa milioni 14. Harrier kwa milioni 14. Baba mchungaji amesema mara nyingi, amesema kuna watu hapa wingu lao limekaa kwenye maandazi, wanaogopa kuuza maandazi, wanaogopa kuuza bagia. Sikiliza, kama wingu lako limekaa kwenye bagia, utachumbia Harrier kwa bagia. Utachumbia Harrier kwa bagia. Kwa hiyo nikapata milioni 14, brother, 14 milioni. Ni mishahara yangu mpaka ninapostaafu haiwezi kufika. Nikakaa. Sasa Mungu nakushukuru. Nakushukuru Mungu. Sasa hiyo ninayo kumalizia vimadeni na vipiga po. Namalizia nasafisha. Natafuta hiyo benchmark. Kwenda nayo, natafuta benchmark na kwenda nayo. Tifu nikipata hela lazima nitoe zaka. Tifu mke wangu ni kiranja kule ndani. Kitaka kutumia zote nakwambia hands up, weka hela hapo. Na mimi nasoma Biblia, mume hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mke wake, na mke wake hana amri isipokuwa mume wake. Lazima nitie, akasema weka hapa, weka. Anachukua fungu la 10, anasema hili litaenda wapi? Litaenda hapa. Tuombe, tunaombe. Unisikilize mtumishi wa Mungu. Nimekuwa nikilipwa hela na serikali, lakini wakati huo mimi nauza vitu vyangu uwanjani. Nikaanza kutengeneza sabuni. Nimetengeneza sabuni. Mimi sasa hivi ni bingwa wa kutengeneza sabuni. Yaani ukitaka sasa hivi tutengeneze sabuni mchungaji za kuogea umati wote hawa. Huu wote huu. Mimi natengeneza sabuni za miche hapa. Yaani on the spot. Nina mafuta sasa nikipiga simu yakaja kesho, kesho kutwa nitatengeneza sabuni. Baada ya siku 3 tumekata tunaogea. Nikaanza kutengeneza sabuni. Nikienda na nane, mche mmoja ambao tunauza 500 kule kijijini. Nikifika na nane, wanasema hizi ndio zile za nani zinazoondoa harahara na ukurutu. Ndio hizi, nasema ndio hizi. Halafu nachukua na majivu kule ndani, nimefundishwa naongezea, nasaga aloe vera 140 nasaga kule ndani, nafuga nyuki wa pole sasa hivi nachanganya kule ndani asali zake. Nakwambia sabuni yangu chicha chicha, ukiona chicha chicha kabisa, chicha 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 chicha. Wadada wote ambao hawajapata ajira hapa, ambao wanatamani kujiajiri mchungaji, niite mimi. Sitakuja kama mhubiri, nitakuja kama mtengeneza sabuni. Kabisa. Katengeneza sabuni, nikifika ile sabuni inauzwa 500 kule kijijini. Wakifika kule nikaongezea 140, ni nini? Mche mmoja 2000. 2500 zinang'ang'aniwa, puff, wananunua. Kwa ikiwa miche 10 ni 25,000. Miche mingine 10 kibox kimoja kile 25,000, kingine 25,000. Yaani mpaka naalika watu wakuja kunihesabia hela nikiwa uwanjani.
Hakuna vitu naviombea. Mimi usinialike kuja kuhubiri tarehe 1, tarehe 31 mwezi wa 7 mpaka tarehe 8. Mimi lazima nitoe uzuri. Hakuna tarehe naingiza hera. Naingiza hera kama tarehe 31 mwezi wa 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais amesema maonyesho, alipokuwa na sio anafungua sio anafunga pale Sabasaba, akasema yaonyeshwe, yaongezwe, yawe mwezi mzima. Nikasema katika hili nitakuongeza kura. Sijajua kama watu wanaelewa. Unajua alipotangaza vile, ameongeza siku za kukaa kisimani kwangu, ameongeza siku za muujiza wangu, ameongeza siku za kisima changu, ameziongeza, ameziongeza, ameziongeza. Wangapi wanaelewa? Ameongeza. Maana tarehe 1 mpaka tarehe 8 mimi ni siku za kuuza, za kuwa na hela. Yaani kama unataka kunikopa, nikope tarehe 1. Wangapi wanaelewa somo? Nimesisitiza huko muda sahihi. Mchungaji, ngoja tuahirishe. Mungu akitusaidia kesho tutamalizia. Simama juu tuombe. Hebu simama juu tuombe. Nikombe usiondoke, tunataka kuomba sasa.
Tunataka kuomba kwa ajili ya watu wote, lakini pia kesho asubuhi tutapata nafasi ya dakika chache kuomba na watu wachache ambao wamesumbuka na madeni. Tutakuwa na maombi maalum kesho asubuhi. Lakini kwa sasa inua mkono wako pale ulipo, inua tu mkono wako pale ulipo. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Inua, alafu funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo. Umesema na moyo wangu, nisaidie, nigeuze macho yangu, nitazame na kuona mwana-kondoo wangu amenaswa mahali fulani. Asante Yesu, ninaomba ubadilishe maisha yangu tangu jioni ya leo. Nipe kukaa karibu na kisima. Ondoa mazoea ya kawaida na maisha ya kawaida ambayo nimetembea nayo. Nipe kukaa karibu na kisima kwa jina la Yesu Kristo. Geuza maisha yangu, uwezo wangu wa kufikiri, mtazamo wa maisha yangu, tangu leo nikaone sawasawa na neno lako. Asante Yesu, maana umesema katika neno lako tutamshinda shetani kwa neno na kwa ushuhuda. Na nimesikia ushuhuda wa mtumishi wako. Leo ninatangaza ushindi, ninatabiri ushindi, ninatabiri kusonga mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hebu inua sauti yako tena, endelea kuomba kwa dakika chache, wakati wa mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu tunapoomba kwa ajili yako.
Funguka. Sema neno kwa kinywa chako. Sema neno kwa kinywa chako.
Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametusikia jioni ya leo, hawa walioko hapa na wale walio mbali wanaotusikia kwa njia ya YouTube.
Jehova, sikia kuomba kwao. Sikia kuomba kwa kanisa lako. Sikia kuomba kwa kanisa lako. Sikia kuomba kwa kanisa lako. Sikia kuomba kwa kanisa lako.
Jehova, tunawafunika na damu yako ya thamani.
Sikia kuomba kwa kanisa lako. Jehova, sikia kuomba kwa kanisa lako.
Badilisha maisha yao, onekana katika mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu.
Sikia kuomba kwa kanisa lako Jehova. Sikia kuomba Mungu. Watazamishe destiny mpya.
Achilia neema yako ya kimbingu, badilisha mtazamo.
Watazamishe mtazamo mpya.
Ninatangaza mental liberation, natangaza ukombozi juu yao.
Watazamishe mwana-kondoo aliyenaswa pembe kwenye kichaka.
Ninawafunika watoto wako kwa damu ya thamani.
Watazamishe Jehova.
Onekana katika njia zao na mapito yao, kila mahali ambapo wanaenda, wazingire kwa damu yako ya thamani.
Watazamishe kijiti kiwakacho moto lakini hakiteketei. Watazamishe Bwana. Watazamishe. Geuka, geuka uone.
Ponya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Geuka utazame. Geuka, geuka ukutane na muujiza wako.
Wazingire Bwana, damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote, kila aina ya maroho ya uasi, magonjwa na mateso, toweka sasa, achia maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Geuka, geuka, geuka uone. Geuka uone. Geuka uone. Geuka uone. Geuka uone. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, wabariki watoto wako jioni ya leo, na asante kwa ajili ya wakati huu.
Jehova, Jehova Mungu, Jehova Mwamuzi, Jehova, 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 Jehova Mungu, Jehova Mungu.
Ninaomba kwa ajili ya sadaka na dhabihu ambazo watoto wako wanatoa. Ninaomba usibariki dhabihu na sadaka hizi, ubariki maisha yao. Damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema. Mungu wa majeshi, uonekane katika maisha yao, uwashike na mkono wako ulio hodari.
Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Bariki njia zao na mapito yao sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Inua mkono wako, nataka nikubariki.
Mabibi na mabwana, tumeongeza nusu saa, imeongezwa na Mungu, sio sisi wala sio wachungaji. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa, kama mchungaji, Mungu amesema na maisha ya mtu mmoja. Kuna mtu ambaye Mungu amesema naye katika ibada hii, ama uko hapa au uko mbali. Lakini kuna jambo moja ninakuomba uondoke nalo ukitafakari. Kaa karibu na kisima tangu leo. Kaa karibu na kisima tangu leo. Ninakubariki na nitakuruhusu kutoa sadaka, lakini sadaka yako inenee neno. Mwambie Mungu, nipe kukaa karibu na kisima. Tafsiri yake ni ndogo tu. Kuna maeneo hapa Dar es Salaam panapatikana chumvi ya shilingi 10, shilingi 20 bado inafanya kazi, 50 bado inafanya kazi. Ndugu yangu mmoja nilikwenda kumchukua na fuso, nikamwambia hautakaa ufanikiwe ukikaa kwenye mazingira haya, hautakaa ubarikiwe. Maanake ukitoka nje nyanya inakatwa kipande. Kuna kitu kinachoitwa ubale wa nyanya, yani ubale, upande. Alafu unategemea changes. No. Hamia karibu na kisima.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ondoka hapo ulipo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Nilimkuta huko, sijui unapita kwa nani kwa nani huko, nisitaje kwa sababu wengine ni wakazi wa huko. Huko. Mwingine akaniambia mimi nalea watoto, baba naenda kupanga nyumba. Nikamwambia unaenda kupanga wapi? Akaniambia naenda sijui nikipita eneo fulani huko. Nikamwambia we, unaruhusiwa kupanga kuanzia Mbezi Beach kwenda huku, yani kulingana na ujirani tulionao. Akaniambia huko nyumba ni za gharama sana. Nikamwambia kaa karibu na kisima. Sasa ninatoa baraka kwenye madhabahu hii, lakini lazima uwe na divine trip kwenye maisha yako na changes zitokee kwenye maisha yako.
Ndio. Katika jina la Yesu. Transformation.
Hata marafiki wa kawaida, marafiki wa ovyo, ukitoka hapa anza kudelete.
Ndio. Ndio.
Yaani anza kudelete na majina yao, ondoa.
Yes. Ndio.
Kaa karibu na kisima.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Usitumie gharama ya kwenda kutafuta mchumba sijui wapi huko na kutumia gharama kubwa. Anza kuchumbia watu wenye position mbalimbali, wenye nafasi, wenye mtazamo.
Yes. Yes.
Si kwamba unataka kuoa au kuolewa. Tengeneza urafiki na Mwambeta kwa gharama yoyote. Yaani ukijua hiki ni kisima, jipendekeze. Hivi tunaelewana sawa sawa?
Yes. Yes.
Yaani uanze kutengeneza mahusiano. Huyo amezungumza mambo ya ujasiriamali. Kuna vitu vingi ameongea mpaka kutengeneza sabuni za mwarobaini. Ni kisima hiki. Jitahidi kukaa nacho karibu. Kaa karibu na kisima. Lakini mtu ambaye anakukausha kifikra, ni mtu wa kukuletea misongo ya mawazo, bado unaambatana naye. Wakazi gani? Ninapotoa baraka hii, nataka uhame kwenye eneo ambalo umezoea kwenye maisha yako, uhamie mahali pengine.
Yes. Ndio. Ndio Bwana.
Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Na unapotoa sadaka yako, haijalishi ni mtu ambaye umetembea naye kwa muda mrefu, haijalishi ni rafiki yako, ni mtumishi mwenzako, hata kama ni mchungaji mwenzako Mwambeta, lakini ikifika mahali pa kufanya maamuzi jioni ya leo, kaa karibu na kisima. Kaa karibu na chanzo. Kaa karibu na chanzo. Inua mkono wako upokee mbaraka wa Bwana. Na ninawabariki hivi leo. Na Biblia inasema tunawabariki kutoka nyumbani mwa Bwana, naam mtabarikiwa. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu akuketishe karibu na kisima. Maisha yako yaketishwe karibu na kisima. Maono yako yaketishwe karibu na kisima. Mipango yako iketishwe karibu na kisima. Future lifetime yako ikae karibu na kisima.
Ndio Bwana.
Kila kitu ambacho unakifanya ukae karibu na chanzo. Nami ninakubariki hivi leo upate kubarikiwa na Bwana. Tunakuvalisha kibali kama kibali cha Esther, na uitwe heri na mbarikiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wapige makofi mengi ya shangwe. Haleluya.